Na mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Ni wakati mwingine bora kabisa tunaendelea kukujuza mambo mbalimbali ya kimichezo, na leo niko maeneo fulani hivi ambayo ni ya kujivinjari kwa si wapenda soka. Niko katika ofisi za Channel 10 pamoja na Magic FM. Niko na Salum Pelembo, mchambuzi wa masuala ya michezo. Kuna mengi ambayo yamejiri, nahitaji kukufahamisha wewe. Karibu sana, nitoka Miss Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Shebi Digital nyuma ya kamera. Kabla sijaenda kuzungumza na Salum, nikukumbushe printer service support. Kama printer yako inasumbua au unahitaji vifaa vya printer au unahitaji pia printer mpya, sogea pale maeneo ya China Plaza Kariakoo jijini Dar es Salaam. Wapo Kabi Bricks Group of Company Limited, ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi ndani ya mkoa wa Dodoma pekee. Ukinunua kifaa utaletewa bure kabisa. Karibu sana, usiniache mpaka tamati. Nikwambie tuna mengi kweli kweli ya kushare nawe. Mr. Salim, mambo vipi?
Salama kaka.
Uko poa kabisa?
Kheri.
Maisha yanaendaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, neno moja kwa mwaka 2024 kwako ni mwaka wa namna gani kwa takriban miezi miwili tayari?
Ya, mimi kwa sababu ni mtu wa michezo, nafikiri ni miongoni mwa miaka ambayo imeanza vizuri.
Ndio.
Tumeanza na tournament kubwa, tumetoka kuona AFCON na namna ambavyo ilifana, lakini tumerejea kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo kwangu naona marwa marwa kabisa kabisa.
Marwa marwa. Miezi miwili tawalia tayari imeshakatika. Nitajie mchezaji wako bora ndani ya NBC Premier League.
Bado kwangu atabaki kuwa Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Exactly. Namna ambavyo ame perform, consistency yake imekuwa nzuri na kuna kitu cha tofauti ambacho ameweza kukileta kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo nafikiri ndiye ambaye amenifurahisha mpaka sasa, japo wamekuwepo wengi kwenye maeneo mengine mengi tofauti, na ukiniambia nianze kutaja ningewataja karibu wote, lakini specifically kwa sababu ni mmoja, basi Pacome Zouzoua kwangu anabakia kuwa ni signing iliyoleta kitu cha tofauti kwenye ligi yetu.
Bana Salim, tumepata taarifa kuwa Simba inakwenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 23 ya mwezi wa pili 2024. Kwanza nataka unipe taarifa ya kiufundi zaidi. Ni mchezo wa namna gani Simba dhidi ya ASEC Mimosas?
Ya Simba dhidi ya ASEC haikuwa mechi rahisi. Ukiangalia historically kile ambacho kilitokea mara ya mwisho walivyokwenda ugenini. Kama unakumbuka mara ya mwisho mechi ilichezwa Benin, haikuchezwa Ivory Coast
Kipindi cha kina Bernard Morrison.
kwa sababu ya changamoto ya uwanja na mambo mengineyo. Kwa hiyo this time around watakuwa wanakwenda Abidjan na watakwenda kucheza na moja kati ya timu kubwa kule. Atmosphere ya nyumbani namna itakavyokuwa haiwezi kufanya mechi kuwa rahisi, lakini najaribu kuzitazama hesabu za kwenye kundi jinsi zilivyo na namna ambavyo michezo ya mwisho inaweza kwenda kuwa. Naangalia pia mazingira yalivyo kwa wapinzani wengine sasa hivi. Jana nafikiri kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, imetoka taarifa juu ya mwalimu Faouzi Benzarti kuachana na kikosi cha Wydad Athletic baada ya kupoteza goli 3 dhidi ya JS Solem. Kwa hiyo unaona kuna sehemu there's a lot of pressure kwa wapinzani wengine, na ukimtazama ASEC ni kama amezikusanya alama ambazo zinampa garantia ya kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. So namna ambavyo wata approach mchezo ni tofauti na namna ambavyo wangekuwa hawana alama. Watakuja with a little bit relaxation licha ya kuwa watakuwa nyumbani, na inaweza ikawa ni sehemu nzuri kwa Simba kuweza kuonyesha kitu kikubwa kwenye mchezo huo, lakini technically huwezi kukataa sana. Kuna sehemu wameiacha Simba in terms of quality. Kuna ubora ambao wameweza kwenda kuonyesha, japokuwa na wao ni ASEC ambao ndio inapambana kutengemaa sasa hivi. Kumbuka kumekuwa kuna changamoto ya mara zote wachezaji kuweza kuondoka kwenye kikosi chao. Wachezaji wao bora wamekuwa wakiondoka na wanapambana kwa ajili ya transition. Wanaokuja wakati mwingine hawafiki moja kwa moja kwenye ubora walioondoka. Kumpata Pacome Zouzoua mwingine si rahisi, kumpata Kouassi Attohoula Yao mwingine si rahisi. Umeona kwenye dirisha dogo Sankara Karamoko naye ni miongoni mwa watu ambao wamekwenda kudepart, na ukimzungumza Karamoko unazungumza top performers wa ASEC kwenye mashindano haya. Mabao yake karibu matatu, assist zake mbili zinamfanya kuwa hapo juu kwenye wale ambao walifanya vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu unaweza ukasema wanapunguza kitu kwenye timu yao, na ndiyo sehemu ambayo Simba anatakiwa kucapitalize. Wamepata muda mwingi wa kucheza back to back, inaweza ikawa ilienda kuwaumiza, lakini iliwapa ile fitness, iliwapa ule utayari, iliwapa ile attentiveness kuelekea kwenye michezo ambayo wanakwenda kuicheza. Kumekuwa kuna changamoto kadhaa kadhaa, lakini ukijaribu kuangalia namna ambavyo wanazi approach game za Champions League, ni mechi ambazo wanaanza kuzicheza kwanza kwenye saikolojia yao, mentality yao ikoje, mentality yao kwamba wao huku ni washindi.
Ndio.
Ukishatengeneza positive attitude kwenye mchezo, maana yake inakupa nafasi sasa wewe kuwa na uwezo wa ku relax uwanjani, kuamini kwamba vitu vitaenda tu sawa kadri ambavyo muda utakuwa unazidi kusogea.
Bana Salim, wewe ni mtu ambaye unafuatilia makocha wengi hapa barani Afrika na takriban makocha wote ambao wamefika hapa nchini unajua wasifu wao. Kocha Abdelhak Benchikha, kwa namna timu ambayo ametoka, timu ambayo yupo sasa hivi Simba Sports Club, kitu gani ambacho amekideliver hadi hivi sasa na unaweza ukasema tayari tunamwona Benchikha akifanya majukumu yake sahihi?
Kwenye miaka mitatu hii ya mpira wa Afrika, unapozungumza interclub competition, huwezi kuacha kumtaja Benchikha.
Abdelhak.
Kile ambacho amekifanya kwenye kushinda mataji haya ya tunaita kombe la Super Cup, kwa maana Super Cup ya Afrika, lakini kwenda kwenye kombe la shirikisho, kuna sehemu ili place kwenye kuwa ni miongoni mwa walimu wakubwa.
Ndio.
Hofu ilikuja kwa watu wengi wakati ana step down pale Usma. Alifanya kazi nzuri sana akiwa na USM Alger last season, amekwenda ameshinda nao Super Cup kule Uarabuni, lakini alivyorudi aka step down. Watu wengi wakawa wanajiuliza kuna nini kimetokea. Kulikuwa pia kuna mazungumzo mengi, baadhi ya wachezaji wakiwa hawaelewi kile ambacho kimetokea kiujumla, lakini at the end of the day unakuja kugundua kulikuwa kuna kuivizia pia nafasi ya Djamel Belmadi kwenye timu ya taifa ya Algeria.
Ndio.
Before kuja Simba, tazama majina ambayo yalikuwa yanatajwa, na bahati nzuri nimekuwa nikiwasiliana na baadhi ya watu, kuna insights kwamba kulikuwa kuna mazungumzo kati yake na Kaizer, hawakwenda kwenye makubaliano, na anatajwa si makubaliano ya kifedha, ilikuwa ni terms tu za namna gani ataoperate kwenye benchi yeye, watu wake na kile ambacho kipo kwenye club, na ndio maana kuja Simba ikawa ni rahisi pia.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine wenzetu wanakuwa wana curiosity ya kujaribu project mpya.
Ndio.
Ameshafundisha kwenye ukanda ule wa UNAF, kwa maana ya kwenye zile nchi za Kiarabu, karibu kwenye nchi zote, na kila sehemu aliyopita alipata mafanikio kwa kiasi chake, japo prime yake utaizungumza kwenye hii miaka mitatu.
Unafaa. Ndio.
Kile ambacho amekwenda kukifanya akiwa na Berkane, unaona alichoenda kukifanya akiwa na Usma kimemplace kwenye kuzungumzwa kama ni miongoni mwa walimu wakubwa barani Afrika.
Osman.
Kwa hiyo ukiniuliza ubora, nitakwambia rudi tu kwenye kabati lake, tazama medali alizokuwa nazo, utapata majibu ya ubora aliyokuwa nao.
Yeah.
Changamoto kubwa ambayo labda naweza nikawa naiona ni ubora kwenye kule alikotoka na huku alikokuja.
Ndio.
Hatuwezi kubishana ya kwamba kuna sehemu akiwa Usma, ubora wa wachezaji, mazingira na vitu vingine haviwezi kufanana na Simba.
Ndio. Ikiwemo miundombinu.
So exactly, anakuja huku kuweza kuadapt kwenye mazingira mapya, kuweza kufanya kazi kwenye eneo ambalo hajawahi kufanya kazi. Ukizungumza kwenye namna ya ku reallocate, unakuja Tanzania, hujawahi kuwa Tanzania, hujui Kiswahili, sijui unanielewa, unakutana na wachezaji ambao pia wanajua Kiingereza kwa kugumia gumia hivyo. Kwa hiyo kuna sehemu kama mwalimu unapata changamoto, lakini kadri muda unavyozidi kwenda una uwezo wa kuadapt na kutoa kile kizuri ulichokuwa nacho. Ukiniuliza specifically kuna kitu gani kikubwa Simba amekirejesha, kwanza